Sababu nimemsikia Masobwile kaja na ile falsafa yake ya Double K, au sio? Na Bakola kaziandaa vizuri. Sasa tunamwambia aje nazo, sisi kama wananchi raia wema tunamwandalia naye kipigo chake.
Dakika moja tu ya kumchambua Pacome Zizo, ingawa watu wanasema msimfananishe na Zidane, mheshimuni Zidane.
Bwana, ukimzungumzia Pacome kwanza wewe na mwanasheria, kwa sababu unaweza kuongea maneno mengine ukavunja hata sheria ya nchi. Kwa hiyo Pacome ni mchezaji ambaye taratibu taratibu anaonyesha kwa nini alikuwa MVP wa Ivory Coast, namna ambavyo anavyocheza katika zile half space, mchezaji ambaye akiamua kwenda kushambulia anashambulia, lakini mchezaji mwenye ubongo wa hali ya juu, yani anacheza mpira, mpira wake unaanzia kwenye ubongo kabla hujaja katika miguu. Unaangalia magoli ambayo anafunga, mtulivu akifika katika eneo la mwisho katika zoni 14 kiufundi tunaita hivyo. Mtulivu, anakaa na mali, anaangalia kushoto kulia, nipige assist au nifunge mwenyewe, lakini ni mchezaji mwenye energy, mwenye kukimbia. Sisi kama Yanga tulikosa mchezaji kama huyo namba 10 ambaye mara nyingi anakuwa anakimbia sana kwenda kulishambulia lango la wapinzani. Kwa hiyo ni bahati kwa msimu huu kuwa na mchezaji kama Pacome, namna ambavyo anapishana na Stefan Azizi. Azizi ni mzuri kwenye kufinya, lakini hawezi kukimbia zile kukimbia zaidi mbele, lakini Pacome anachukua mpira, anaweza akakimbia akaenda kufunga, lakini ni mchezaji ambaye ndani ya mabeki wawili watatu anaweza akapiga chenga huku anakimbia then anaenda kufunga. Kwa hiyo ni faraja kwa Engineer Said kutuletea mchezaji kama yule, kwa namna ambavyo mashabiki taratibu taratibu wanaanza kumuimba na bado kile kiwango chake bado mpaka akija kuingia katika ile first 11 vizuri, basi tutashuhudia mambo mengi.
Majirani mitaa yao kule wanasema konikoni, wananchi mmeingia cha kike, mmeuza Mayele, mmeenda kumchukua konikoni. Wanasema mlikuwa mnatetema, sasa hivi mnatetemeshwa. Wanaenda kuambia,
Sasa na kitu ambacho Simba wanakoseaga ni hicho, wako bize sana na mambo yetu. Ndio maana hata msimu wa mwaka jana walikuwa wako bize kumlinganisha Mayele na Baleke, sijui Mayele na Fili, sijui Mayele na Boko. Mwisho wa siku sisi tukafanya mambo yetu. Kwa hiyo namna ambavyo naweza kusema Hafiz Konkoni taratibu anaingia kwenye mfumo. Mchezaji wewe unasemaje mchezaji ambaye tumepigwa wakati kaingia ndani ya dakika 10 katoa assist na kafunga, lakini mchezaji huyo huyo kacheza mechi mbili za ushindani na ana goli mbili. Sasa hivi kweli ni akili gani ambazo mtu unaweza kutumia ukasema huyu Hafiz hafai? Kuna mastreka leo hii wanahangaika kutafuta magoli, hata huko Ulaya tunaona. Mwangalie mchezaji kama Lukaku anaweza akacheza mechi 20 hana hata goli, lakini mtu kama Hafiz mechi mbili goli mbili assist anazo. Kwa hiyo kwetu sisi waache tuwatulie taratibu taratibu, dawa zitaingia.
wanasema shughuli imekwisha kwa El Merreikh. Mwaka jana shughuli iliisha kwa Al Hilali na mwaka huu wanakwambia ni shughuli yenu imekwisha kwa El Merreikh. Mwambie
Tusompenda amekuja, lakini amekuja kivingine. El Merreikh atatupelekea salamu kwa Al Hilal, namna ambavyo Figisu walivyotufanyia mwaka jana, kutupigia mabomu katika uwanja wao, lakini this time around anakuja ndugu yake El Merreikh na akachagua Morocco. Yani kosa alilolifanya bora angeiacha Rwanda, kaenda kuichagua Morocco ambayo kocha Gamondi ndo wakati anakuja Afrika ndo mji ambao kakaa anaujua nje ndani. Leo hiyo ameenda kuchagua pale. Kwa hiyo niseme tu tunapoenda katika hii hatua nyingine ya pili kuelekea katika kuingia katika makundi, El Merreikh safari hii tunakuja na mziki mzito, na yeye ndo atapa salamu wale ambao tunaenda kupangiwa nao katika makundi, hususan katika mashindano ya kimataifa. Tuna wachezaji wazoefu ambao wamecheza hapo hapo Morocco, wamecheza Uarabuni, lakini Yanga mwaka jana, msimu wa mwaka jana ulioisha, ndio timu ambayo kutoka ukanda wa Afrika Mashariki tumecheza mechi nyingi na Waarabu na tumefanikiwa, na nyingi tumekuwa away na tumefanikiwa. Angalia na game na Club Africans tumeenda kufanikiwa, tulipoteza tu game na wale ambao tulikuwa nao kwenye makundi, lakini wengine wote Monastir hadi siku ya fainali tumeenda kucheza Uarabuni na tulipata ushindi wa goli moja pale pale katika viwanja vyao vya Uarabuni, lakini kulikuwa kuna marais wengi wa shirikisho la mipira hapa duniani. Kwa hiyo El Merreikh kwenda Morocco ni kujiongezea tu dozi ambayo wanaenda kuipata. Sisi tuko vizuri wananchi.
hapo hapo bwana, wananchi Young Africans mmefanya usajili mzuri, usajili mkubwa, lakini kuna watu wanaenda kucompare usajili wenu na usajili wa wananchi wa Simba Sports Club. Kwa namna ulivyoona usajili uliofanyika, Ni sahihi kukompea usajili wa Yanga na wa Simba?
Kosa kubwa kisheria. Yaani ningekuwa na uwezo ningewatia ndani au ningewapiga hata bakola vitatu, kama mtu ana mke wake akamuonyeshe mke wake nyumbani. Kosa kubwa la jinai, kwa sababu Yanga walivyosajili wamesajili kwa ongezeko yani wameongeza watu ambao wanaingia katika nafasi moja kwa moja. Ameondoka Tuisila Kisinda, amekuja mchezaji kama Skudu Makudubela kaingia katika mfumo, lakini ameondoka mtu kama Fiston Kalama ile, ameingia mchezaji mwingine ambaye ni Hafiz kaingia katika mfumo. Lakini tuangalie huku nyuma, ameondoka mtu kama Shabani Juma, amekuja mtu kama Yao Yao. Angalia hapa katikati, wameondoka wachezaji wengine, lakini katikati mtu kama Bangala, umeona ingizo la kina Pacome, viungo ambao wameingia. Kwa hiyo sisi tumesajili kwa matakwa ya benchi la ufundi, wenzetu wamesajili kwa ajili ya kualizisha mashabiki. Unamleta mtu kama Miquissone Kibonge, akikimbia mapaja yenyewe anachunika namna ile, hawezi kukimbia vizuri. Ni mchezaji ambaye mpaka akae miezi mitatu minne, hiyo miezi mitatu minne ligi na kusubiria wewe mzee. Watu wanazidi kuchanja mbuga, lakini hebu angalia sasa hivi kuna maingizo ya wachezaji ambao kama mtu kama wamemsajili
Chemaloni, Fonda,
Chemaloni Fonda, ndo huyo ndo kaingia. Lakini wachezaji wa kigeni mwingine wamemsajili Onana, naye anaingia na kutoka.
Nicola Airport.
Lakini kwa mchezaji kama Ngoma wamesema tu wametuibia airport. Yani bidi nishangae nikasema hivi, wamemwangalia Pacome kweli? Wangesema Pacome ndo ametuibia airport tungesema da kweli. Mchezaji kama Ngoma mchezaji mzuri hatukatai, lakini mbali na pancha ni mchezaji ambaye yuko slow. Mimi siamini kama Ngoma akicheza pale katikati kuna viungo ambao ni wazuri zaidi. Mtu kama Kanuti, mtu kama Mzamiru wanaweza akacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo wao wamesajili wachezaji lundo na wengine sasa hivi wanaondoka. Tumesikia Banda kaondoka, sio nani kaondoka, kulikuwa kina Okwa, sio akina Okwa, sio akina nani, wachezaji kibao wanaondoka. Sisi tumesajili kiufundi, wao wamesajili kuwalizisha mashabiki. Waendelee kuwalizisha mashabiki.
Movich, la mwisho, lini mtaacha kumzomea Faisal Salum Toto, Zanzibar Finest, last born wa taifa?
Nani kamzomea?
Mashabiki wa Young Africans
Mimi sijai kuona hiyo clip.
tulikuwa Tanga,
Hapana, hapana, ni utani wa jadi.
na ndio maana alipofunga aliwanyamazisha.
Hiyo ni utani wa jadi, alafu ni ushabiki. Ingekuwa labda Faisal anapita hapa na gari lake watu wamzomee, ingekuwa kweli. Kwenye kiwanja chochote kuna watu wanacheza na against Lionel Messi, against Cristiano Ronaldo na wanazomewa. Kwani hujaona hadi chupa walikuwa wanatupiwa? Ni wachezaji wakubwa duniani. Kwa hiyo unapokuwa katika kiwanja, kwa mfano leo sisi na JKT, unategemea mashabiki wote wa Yanga waliokuja hapa watamshangilia mchezaji wote wa JKT? Watamzomea. Na washangiliaji wa JKT wakiona wachezaji wa Yanga watawazomea vile vile. Kwa hiyo ni ushindani katika pitch, lakini sio kama labda ni mchezaji ambaye labda anazomewa, no, labda mpendi na nini. Faisal ana kiwango kizuri tayari, ana goli 3 katika ligi, amefunga hat-trick. Tayari kiwango chake kinaonekana. Kwa hiyo huko alipo anaendelea na maisha yake. Lakini tukikutana uwanjani lazima zile heka za uwanjani hizo hivyo, kwa sababu kashakuwa mpinzani wetu, yule kashakuwa adui wetu kwenye
Kwa mtaendelea kumzomea.
tukikutana naye uwanjani.
Uwanjani, barabarani.
Maana ni mpinzani wetu, ni mpinzani wetu. Lakini kwa wale ambao yes.
Hatuna ugomvi naye, ni ushabiki tu
Sio kwa nini mumzomee?
Sasa mbona Lionel Messi anazomewa babu?
ule.
Mbona Ronaldo anazomewa? Kwani Ronaldo wachezaji wabaya? Ila kuna vitu, kuna moment fulani zikifanyika akaperform, wapo ambao watashangilia. Binafsi hata mimi naweza nikashangilia kwa sababu Ronaldo wakati anapiga tik-tak akiwa na Juventus, akiwa na Real Madrid dhidi ya Juventus kwenye UEFA.
Mbona mwazomee wachezaji wengine? Kwa nini Faisal?
Kama yupi?
Yanga ameondoka wachezaji wengi, kwa nini Faisal?
Baba anazomewa Boko bwana, anazomewa Kibu.
Bangala kaondoka Bangala. Mbona Bangala mumzomee, mnamzomea Faisal?
Lini kacheza Bangala? Kacheza lini Bangala?
Juzi Movich bwana.
Kacheza na nani? Bangala, kwa ngoja, wakati tuko Tanga sisi tulicheza na Bangala. Tulicheza na Bangala.
Ah, unasemaje nani?
Mimi bwana, mimi siamini kwenye mambo haya, lakini anyway mpira uko tofauti.